Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Basuka miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini, mkazi wa Manyanya, wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30, aliyekuwa mchimbaji mdogo na mkazi wa kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya. Baada ya mtuhumiwa Musa Basuka miaka 30 kumpiga ngumi kichwani aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30, ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja. Chanzo cha tukio hili ni mzozo uliotokea baina yao wakiwa kwenye chumba walichopanga wakibishania zamu ya kupika chakula jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwasihi wananchi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na badala yake kutafuta suluhisho la changamoto au migogoro yao kwa njia ya amani ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.